Wa West TV.
Bana, ni mwendelezo wa vibegi ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kibegi cha kwanza kilishuka na jezi za klabu ya Simba Sports Club za msimu wa 2023 2024, lakini kibegi cha pili kikashuka na ishu ya Simba Shabiki. Lakini watu walikuwa na hamu, walikuwa na mzuka wa kutaka kujua kibegi cha tatu hiki cha klabu ya Simba kitashuka na nani, na tayari kibegi kimeshuka, na kilichomo ndani ya kibegi cha tatu naambiwa ni maajabu ambayo wengi hawakutegemea kuyaona na kuyasikia. Ni kwamba Alikiba, Ali Saleh Kiba, huyu ni King Kiba, King wa Kings Music, ametoka kule upande wa kwanza amehamia upande wa pili, nikiwa na maana kwamba King Kiba yeye pamoja na kure yake yote kwa sasa wapo upande wa klabu ya Simba Sports Club, na nikiwa na maana ya kwamba klabu ya Simba kwa sasa itakuwa na mashabiki wengi sana kutokana na uwepo na ujio wa Ali Kiba. Na Ali Kiba mwenyewe ameweza kutanabaisha, ameweza kutoa ya moyoni kwamba alikuwa akionea wivu watu ambao walikuwa kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club, lakini ishu imekwenda, ishu imekwisha, ameacha kuwaonea wivu na yeye amejiunga na klabu ya Simba Sports Club. Hivyo basi tupate kumsikia Ali Saleh Kiba ana yapi ya kusema kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club.
Hapo nampata hapo hapo moja. Hapo hapo King.
Amesema ipate, amesema ipate.
Mike hapa. Karibu hapa King Kiba. Sisi ni watu wa mambo makubwa makubwa. Shawambia. Karibu sana King Kiba.
Mambo vipi? Kwa kweli najisikia vizuri sana na sikuwahi kutegemea hii moment itakuja kuwa, lakini unajua amsha amsha, mapenzi, kila ninayemgeukia, hata mimi mwenyewe unajua navutwa vutwa, nikaona hapa haiwezekani, wacha tu niende unyamani. Kiukweli najisikia vizuri sana. The feeling is amazing na you guys mna enjoy sana kwa kweli. Nimegundua wana Simba wana raha sana, yaani hilo liko wazi. Kwa ile raha yenu natamani niisikie, that's why nimeona ni join na nyinyi. Thank you so much.
Umefurahi?
Nimefurahishwa sana.
Umefurahi?
Mpe kadi yake, mpe kadi yake ya mwanachama.
Umefurahi? Sasa King Kiba, karibu pale kwanza.
Okay.
Mmefurahi wageni waalikwa? Mmefurahi sana eh? Waandishi wa habari pia mmefurahi eh? Okay, naomba sasa nimkaribishe CEO wa klabu kubwa Afrika, Mr. Imani. Ni wakati wake sasa. Karibu sana CEO.
Waandishi wa habari, King Kiba, karibu sana Simba. Karibu kwenye club kubwa barani Afrika. Wapenzi wa Simba wamefurahi sana, najua kumpata mfalme mwingine, kwa sababu mfalme wa nyika ni sisi na mfalme wa mziki nchini Tanzania ni Ali Kiba. Leo ni siku nyingine kubwa. Wiki hii tunasema ni wiki ya unyama mwingi kabisa. Unyama mwingi ni pamoja na makaribisho kama haya ya Ali Kiba, lakini pia na wimbo bora sana. Nadhani tutaweza kubet kwamba huu wimbo utakuwa ni wimbo bora katika wiki hii, ndio sio jamani? Niseme tu kwamba Kiba, karibu sana Simba Sports Club, club ambayo tutakuthamini kwa mziki wako, kwa ubora wa mziki wako. Mashabiki wa Simba ni wapenzi wakubwa sana wa ubora, na tunaamini kabisa tungo zako nzuri. Wimbo huu nimeusikiliza, nadhani tulikuwa wote studio, nikuja kusikiliza. Ni mara chache unausikiliza wimbo mara ya kwanza na wimbo una click na kusema huu ni wimbo mzuri.